Unaona mkataba ambao wameingia na Azam TV. Wewe kama maoni yako kama mchambuzi nguli wa michezo Tanzania, unaweza ukatoa ushauri gani au maoni gani?
Nadhani ile dhana ya mabadiliko imeanza kuonekana. Unajua tumekuwa tukizoea Yanga ni timu ambayo ilikuwa inaelezea kwamba na mabadiliko na mabadiliko. Wanakuja na michoro si ya viwanja na nini, lakini vilikuwa havitimiliki vile vitu. Lakini kwa hiki ambacho wamekifanya, binafsi naweza nikasema wamefanya jambo kubwa, na ile dhana nzima kwamba wanataka kufanya mabadiliko imeanza kuonekana. Bilioni 30 bro ni hela nyingi sana, na ni kwa Yanga TV peke yake, kwa sababu hata ungewaambia wao Yanga wenyewe wa operate Yanga TV, hiyo bilioni 30 wasingeweza kuitafuta ndani ya miaka 10. Kwa hiyo wamechokifanya ni win-win situation, ni win kwao, lakini pia ni win kwa upande wa ambaye amenunua hiyo ofa ya matangazo. Sasa unaanza kuona timu ambayo inataka mabadiliko rasmi ni katika mambo kama haya. Huwezi kuwa unafanya mabadiliko katika mdomo tu au kwenye makaratasi. Lazima pia ubadilike, stability yako ya kiuchumi ionekane, lakini brand zako zikue. Tumekuwa tukisikia Simba, Yanga ni timu kubwa, timu matajiri, lakini zilikuwa ziingizi pesa sawa na jina lake. Sasa leo hii imagine Yanga TV peke yake imeingiza bilioni 30. Wana brands nyingi tofauti tofauti, wana jezi, wana mauzo ya jezi, wana mikataba. So I think it's going to be huge kwao. Ni heshima kubwa kwa hiki ambacho wamekifanya. Nawapongeza actually.
Kwa upande wa uchumi tunaona wanajitahidi sana katika kuhakikisha klabu ya Yanga inakuwa vizuri kiuchumi, lakini siku zote wanasema uchumi unaendana na mafanikio ya ubingwa. Siku zote ili ni jambo la michezo tunazungumzia, lakini wao wanaonekana hawajatarget kwenye ubingwa.
No, ubingwa unajua huwezi kutarget ubingwa kama hauko stable financially. Na miongoni mwa vitu ambavyo vilivuruga Yanga kuelekea katika kupigania ubingwa misimu minne ama mitatu iliyopita ni pamoja na kutokuwa vizuri kiuchumi. Mara baada ya kuondoka Manji, timu ilianza kuvurugika, wakaanza na kutembea na bakuli kubwa kuliko. Sasa wanataka kuziba ile mianya ambayo ilisababisha wao wakawa tegemezi kwa mtu, kwa sababu sasa hivi Yanga haitomtegemea tena mtu. Kama unapata milioni 200, milioni 200 ni bajeti ya mishahara ya wachezaji. Kama unapata pesa hiyo ndani ya mwezi, manake unategemea kwamba hata kama ikitokea siku Yanga inakosa mfadhili, bado na bilioni 30 zinatoka Azam, bado na pesa nyingi kutoka katika ligi kwa maana TV rights na wadhamini wake. Kwa hiyo kiuchumi kuelekea msimu unaokuja ndo utakuwa msimu sahihi wa kuanza kuidai mafanikio Yanga, kwa sababu tayari sasa hivi hawalii tena njaa. Yaani ukimwambia mtoto kalime lazima uhakikishe amekula. Sasa wakati tunaambia Yanga wakalime, tunaamini sasa hivi chakula kipo, watashindwa wao wenyewe kula.
Yes, wewe ukiambia uishauri Yanga kama mchambuzi wa michezo hapa Tanzania, unadhani kwa ni mchezaji wa aina gani anatakiwa msajili kwa sasa hivi?
Mshambuliaji mzuri, mshambuliaji, kwa sababu tofauti ya Yanga na Simba ni washambuliaji. Ukienda ukiangalia safu ya washambuliaji ya Simba imesheheni washambuliaji wengi wazuri, kitu ambacho Yanga kimekuwa tatizo. Yanga wana mabeki wazuri, wana viungo wazuri. Tatizo kubwa ambalo naliona kwao ni washambuliaji wao. Wamekuwa sio stable. Na msimu unaokuja wakisajiliwa washambuliaji wazuri, naamini watatoa challenge ya kutosha. Msimu wametoa challenge by the way, kwa sababu kama wamepishana alama 3 si 6, you never know, katika mechi mbili zinazokuja huenda ligi ikaisha kwa Simba na Yanga kupishana alama 6. Kwa kama unapishana Simba alama 6, maana yake wewe pia uko stable. Maana yake ukiboresha tu kikosi chako kidogo, unaweza either msimu unaokuja ukampete. Kwa hiyo wanapaswa kusajili washambuliaji. Ndo difference na hiyo na kwa Simba na Yanga.
Kwa wachezaji waliopo sasa hivi ukaambiwa umdropishe mmoja wapo pale au wawili watatu, nani ambaye anaweza?
Kwa washambuliaji Sarpong, Niyonzima, Fiston Abdulrazak, it's obvious kwangu unaona kama wameshindwa kuhimili ile challenge ambayo Yanga inahitaji. You need wachezaji ambao wanakwenda kucheza kimataifa ambao wanaweza waka challenge. Kwangu mimi nimeona kama wame struggle. Unless wanaweza kapewa muda zaidi, ila wanahitaji replacement ambayo ni nzuri zaidi, kwa sababu we pale Yanga umuone Mugalu, Yanga umuone John Bocco, Yanga umuone Kagere, ni ngumu kucompete na timu ambayo ina hawa wachezaji watatu katika eneo la ushambuliaji.
Tuje kwenye mchezo wa Kigoma tarehe 25. Unadhani nafasi ya Yanga ipo vipi katika mchezo huu? Kwa sababu Simba tunaona ni Simba ametoka kujeruhiwa. Je, approachment ya Yanga inaonekana kwamba watapata ushindi katika mchezo wa tarehe 25?
Dabi ni dabi na dabi ni ngumu kuikisia kwa sababu mwisho siku ni mechi ambayo ina pressure kubwa zaidi kuliko hata kinachofanyika ndani ya uwanja. That's why hata wale wachezaji ambao wana vipaji kina Chama, unaona sometimes kwenye dabi mechi zinawakataa. Kwa hiyo ni ngumu kuikisia. Tutakachokihitaji ni dakika 90 za nane ambaye amechanga karata zake vyema. Ni kweli Simba amejeruhiwa, lakini Yanga kwao ni do or die. Hawana kombe, wanaenda kupigania hilo kombe. No way, kwa sababu Simba wao tayari wana ligi, naona kimahesabu hawajapata, lakini kiuhalisia naona kama ni mabingwa.
Kwa hiyo ndo the only game kwa Yanga msimu huu, kwa sababu kumfunga Simba si mafanikio. Kumfunga Simba si jambo la kushangaa. Wamekuwa wakifanya hivyo always. Wanahitaji kushangilia ubingwa. Na ukitaka kujua Yanga wanataka ubingwa, ile kombe la Mapinduzi namna walivyoshangilia utazama beba kombe la dunia. Sasa imagine FA wanaiachaje? So I think it's going to be tough game. Yanga wana kiburi, Simba wana jeuri. Itaenda kuwa mechi nzuri.
Nafasi ya Yanga kwa upande wa kimataifa msimu ujao unaiwekaje hapo?
Wajipange, wasajili washambuliaji wazuri. Bado ni ngumu kuweza kuwatabiri kwa sababu tumeiona Yanga ikicheza vizuri nyumbani. Kimataifa hatujawaona. Na kimataifa ni ngumu kuitabiri kwa sababu hujui unakwenda kukutana na nani. Unaweza ukamtabiria kwa mfano Namungo. Namungo alikutana na mserereko kimataifa. Kwa hiyo inaweza kumtokea Yanga mserereko, au unaweza ukajikuta umeenda pap Esperance de Tunis huyu hapa.
Yaani Namungo mserereko kimataifa, lakini katika mechi za makundi patupu, hata pointi moja au ila goli.
Kuingia makundi ni mafanikio, makundi ni mafanikio makubwa. Yaani first time unacheza Confederation timu ndogo, una misimu miwili kwenye ligi kuu unaingia makundi, kwao ni mafanikio makubwa. Na mbaya zaidi waliingia kwenye kundi ambalo lilikuwa la timu bora sana. Ila kwangu niliona walifanikiwa, lakini pia njia waliopita haikuwa njia ya Golgotha. Kwa hiyo inawezekana pia ukapita njia ambayo sio ya Golgotha ukafanikiwa.
Shukrani.
Asante.
Asanteni sana.